Fanyaje?
Wewe ukijitoa umesema kwamba umeacha sasa hivi kwamba katika mbio za ubingwa haupo. Unafikiri na mashabiki wengine wakijitoa Yanga itafika sehemu ambayo inahitaji kufika?
Ndugu yangu, kwani uwanjani kuna mtu kanilipia hapa? Si nimekuja mimi kwa pesa zangu na kielele changu, si ndio? Sasa kwa nini mimi niteseke? Timu yangu siwezi kuhama, ndo mahaba yangu yapo. Kwa hiyo sometimes nikiona hali imekuwa mbaya natuliza nafsi, au nataka nife ndugu yangu.
Kwa hiyo kwa hivi sasa wewe matarajio yako labda mwakani hivi?
Ehe, usema na ukweli, kama nitakuwa niko hai, kama Mwenyezi Mungu akunichukua, mimi matarajio yangu hii timu nitakuja kuifaidi kama nikiwa hai msimu unaokuja.
Sasa ili ufaidi wafanyaje? Wafanye nini ili wewe ufaidi timu yako?
Wafanye nini? Waendelee kuboresha. Unajua kadri unavyoleta wachezaji wazuri au unaona sasa hivi wazuri, taratibu wataanza kuwa wanaondoka. Na kutolea mfano, miaka miwili au mwaka mmoja tulikuwa tunamtegemea Makame namba 6. Lakini unaona kumtegemea kiungo kama yule katuchomesha mechi ya Zesco kule kwao na kaja katuchomesha wapi? Hapa. Kaja Mukoko tayari unamweka pembeni nani? Makame, kwa sababu sio cream ya kucheza timu kama nini? Kama Yanga. Au unaona sasa hivi tunawasifia si kina nani, si wataji rafiki zangu, kina nani, kina nani, kina nani, kina nani. Ukileta wachezaji wazuri, wenyewe watakwenda mwadui. Si unanielewa? Na tutolea mfano timu zingine. Unaona wana wachezaji wazuri, sitoi sijazungumza Simba, sina maana hiyo.
Simba, Simba.
Sijazungumzia mimi nini, nazungumzia timu zingine zingine. Wana wachezaji wakali kiasi kwamba yaani hata huyo, kwa sababu Yanga usema na kweli, mtu anakula mshahara lakini ile jasho analitolea kweli kweli, kwa sababu anajituma bila akili. Unajua kujituma bila akili, mtu anajituma bila akili na baadhi kuna wachezaji baadhi wanajituma bila nini?
Yanga au?
Bila akili. Si unanielewa ninachokizungumza? Kwa mtu anapojituma bila akili, matokeo yake mshahara siku anaupata haamini. Lakini sina maana hiyo, nazungumzia,
Hapo unamzungumzia nani?
Unamzungumzia nani?
nisikilize basi kwanza. Kuna timu zingine mtu anakula mshahara mkubwa, lakini mechi unakuta mpaka msimu kacheza mechi 6. Kwa sababu gani? Krimu ya timu iliyopo inamfanya yeye afanyaje? Aonekane mtu wa kawaida tu, kwa sababu kuna watu wengine wanafanya nini? Wanafanya kazi. Sasa Yanga unakuta wachezaji wako wengi, lakini ubora wao yani same same, baadhi baadhi unadonoa donoa.
Tukikupa nafasi wewe kama shabiki, nani atoke, nani aendelee?
Hilo swali la kizushi mimi siwezi kulijibu kwa sababu mimi ni mtu mzima na ninajielewa.
Mchezaji gani amekukosha siku ya leo?
Mchezaji
Mchezaji gani amekukosha siku ya leo uwanjani?
gani? Hakuna alionikosha kwa sababu timu haijashinda.
Labda pengine upande wa KMC.
Hakuna
Upande wa KMC pengine.
Alionikosha Dante. Dante, afu mimi Dante nina mashaka. Kwa sababu Dante kipindi yuko Yanga alikuwa anaongoza kujichoma, mara akajifunga. Sio, unanielewa? Sasa huyu najiuliza hili lilikuwa duka. Unajua sometimes sielewi. Dante, hebu ndugu mwandishi, hebu muangalie Dante alivyocheza leo. Huyu Dante ndio yule alikuwa Yanga anachomesha huyu. Kama sio tuta kashika. Sasa mimi najiuliza kulikuwa kuna njaa gani Yanga mpaka inafikia hali hii? Maana leo Fistoni mpaka kachoka. Huyo Kisinda ana kabolo mbaya, Suicide ana kabolo mbaya. Yaani sielewi.
Kwa mujibu wa takwimu wanasema kwamba Yanga ndo wa timu pekee ambayo imekaa kambini muda mrefu, lakini pia imecheza mechi za kirafiki nyingi hapa katikati baada ya ligi kusimama. Wewe kwako hii inaleta tafsiri gani katika mchezo wa leo?
Dada sikiliza, hata tungecheza mechi za kirafiki 20, kama hauna cream ya kukupa matokeo dada, nipata potea. Si unanielewa? Mimi nazungumza wachezaji wengi, marafiki zangu wananijua. Sawa, lakini wao wanalipwa. Mimi nalipwa na nani? Mimi silipwi na mtu yoyote, si unanielewa? Mimi nimekuja hapa kwa kielele changu, kwa kuipenda timu yangu. Lakini wachezaji wengi wamekaa Yanga hata ukae kambini miaka miwili. Kama uwezo wako ni mdogo, utafanya kile kilichopo ndani ya uwezo wako.
Ukiwa hauwezi kumtaja mchezaji mmoja mmoja, kwa ujumla msimu ujao unahisi viongozi wa Yanga wafanye maboresho kwenye maeneo gani?
Cha kwanza mimi nachoomba Mwenyezi Mungu aendelee kutustiri, tumpate injinia na kamati yake waendelee kuimiliki Yanga. Haya yote tunayoona, kuna chokochoko naona zinaanza. Mara sio atoke, mara ingie Manji. Kamata kwanza kilichopo ulichonacho. Tusianze chokochoko. Hawa wafanya biashara, Manji mfanya biashara, injinia mfanya biashara na GSM. Hichi tulichokuwa nacho kwanza tukishikilie wana Yanga, na waomba huyu GSM tumkamate, kwa sababu tukisema tumwache huyu kwa kumtegemea kwamba kitu cha mkopo, kwa sababu hela hiyo kwa mwenzio sio ya kwako hiyo. Manji mwenyewe miaka mingapi hapa? Hiyo GS hiyo nini hiyo? Quality Center nyewe mnaenda kila siku. Hiyo quality group ya miaka 20 iliyopita ndio sasa hivi. Sasa hivi ukienda pale hata mchele ukuti, kwa sababu gani? Hela hakuna. Si unanielewa ninachokizungumza? Kwa hiyo sasa hivi sisi tumshikilie engineer na kamati yake na GSM. Hao ndio watatuvusha. Lakini tukileta tamaa, tamaa mbele mauti, tutakuja kupigwa 10 hapa. Na mimi nashukuru ile mechi nyingine ile iliahirishwa.
Aya, zungumzia sasa eneo la kuboresha.
Tungepata
Sasa turudi kwenye eneo la kuboresha, ni eneo gani liboreshwe kwenye msimu ujao?
nini?
Ni eneo gani liboreshwe kwenye msimu ujao?
Msimu ujao? Wenyewe kamati wenyewe wanafahamu, kwa sababu uongozi wenyewe wanafahamu kwamba waboreshe wapi. Yanga sehemu nyingi. Hata huyu mtoto unayemuona Kibwana au Kibwana Shomari. Si unaona pale kapiwa msuli tu kwa chini. Nafikiri mliona huko kuna mtu hajaona pale, si ndio? Lakini kama kuna beki uso wa mbuzi, uso wa kenge, pale ni nyuso nyuso, si unanielewa ninachokizungumza? Lakini kwa sababu ndio tunatengeneza timu, basi twende hivyo hivyo kadri tutakavyo.
Mimi naomba viongozi wa Yanga waweke mkazo kwa huyu Juma Shabani wa Kongo huyu. Sawa? Tuweke mkazo hapo huyo Juma Shabani. Mimi si mawazo yangu ndugu yangu, haya mawazo yangu mimi.
Wa AS Vita.
Kwani umenilipia wewe, umenilipia mimi kuja hapa? Mimi nazungumzia mawazo yangu mimi.
Wa AS Vita.
Wa vita huyo wa vita ambao na wenzetu wameshatia mkono. Sisi mimi nachoomba viongozi wa Yanga waweke pesa zao pale, ikiwezekana hata waweke mkopo, hata wakope yule mtu tufanyaje? Tumchukue aje pale. Hizo ndo cream za kushindania. Haiwezekani sisi huyu Saido mwenyewe tunamuona huyu. Wachezaji wanapenda vitu vizuri. Mtakaa naye siku mbili tatu ataona ah, mbona hii timu yenyewe mimi nakaa kila siku. Sio unanielewa nachokizungumza? Atapata tamaa ya kwenda timu nyingine. Timu nyingine wachezaji licha ya mshahara wanataka makombe, wanataka medali. Kwa sisi kama tuchukui medali tutaona kila siku tunalalamika. Na TFF ya Wakalia na Kidau ni TFF ya Simba. Na mimi nasemaga siku zote Kidau na nani Kalia wale ni watu wa Simba. Kwa hiyo ikitokea sintofahamu unasema nani Saido? Saido pale wewe sema kocha unamtaka Saido? Namtaka Saido. Ngoja tunakwenda pale. Mkataba wake unaenda unavutwa kule tapu unatolewa, utalalamika huku utasoma albadili, lakini TFF pale inabadilishwa nini? Kwa sababu nini? Mchezaji mwenyewe moyo wake hauko wapi? Hauko, kwa sababu timu haifanyi vizuri. Wachezaji wanataka wafanye wacheze kidogo lakini wapate mafanikio nini? Makubwa. Si unanielewa? Kwa mimi ninachosema sisi tutengeneze timu. Tukishatengeneza timu matokeo yatafanyaje? Yatakuja. Ya Fiston ni mchezaji mzuri kwa sababu yani
Mpira una matokeo matatu, hilo halipingiki duniani. Kokote unapochezwa mpira kuna matokeo matatu. Lakini matokeo matatu yanatoka kwa namna gani? Yaani anatokaje matokeo matatu? Aina ya timu ulionayo, timu haina uwezo, au timu pengine mpya umeiunda leo, inaingia inatafuta combination ndio inapata matokeo ya ovyo ovyo. Lakini Yanga tumeanza vizuri, tulikuwa tujafungwa hata mchezo mmoja. Tukaja tukasuluhu, tumesuluhu michezo, tukaja tukafungwa mchezo mmoja. Ule mchezo tuliofungwa ikatokea vurumai, wakafukuzwa benchi zima la ufundi akiwemo na kocha. Sisi tukasema pengine kweli kocha tatizo, lakini tatizo la kocha kwa mchezo huu tunapokuja kuliona tatizo la kocha ni nini? Lipi tatizo la kocha? Silioni tatizo la kocha. Ndio maana nimesema kama kulaumu, tutalaumu marefa mpaka tutachoka, tutalaumu viongozi mpaka tutachoka. Mimi nafikiri ni zamu ya wachezaji, tuwalaumu wachezaji. Wanashindwa kujitathmini. Wachezaji wanashindwa kujitathmini. Wanashindwa kujitathmini kwa sababu hivi unashindwa kucheza kama wenzio wanavyocheza. Hivi hawajijui wao wapo nafasi ya ngapi? Wanashindwa kutambua.
Lakini wachezaji mbona wanaonekana kujituma kwa ajili ya timu yao?
Sio kweli, sio Yanga hii ambayo wewe unaposema wachezaji wanajituma kuliko sisi. Tunaelewa, sisi tunaifuatilia timu yetu, sawa? Wachezaji safari hii, huu ni msalaba wa kwao, na mimi nasema kama kuna mchezaji au wachezaji wananisikia, wanatakiwa wajitathmini. Kama haiwezi jezi au haiwezi brand ya Yanga, ni bora waachane nayo.
Nataka kusema kwamba wachezaji wa Yanga wana uwezo mdogo kuliko timu ambayo wanaitumikia,
Nathibitisha nasema hivi. Nathibitisha na kwa sababu unamwona kwa mfano huyu jamaa, unamwona? Mimi nasema hivi, huyu katumwa, huyu katumwa. Na hawa ndio machawa, hawa ndio machawa ambao wanaimaliza Yanga. Ndio hawa, hawa ndio machawa. Ila hawa, ila nikwambie kitu kimoja, Yanga itabaki kuwa Yanga. Umeelewa? Yanga itabaki kuwa Yanga.
licha ya msoto inayopitia, lakini Yanga
Yanga haipitii msoto, isipokuwa wachezaji hawajitambui. Wachezaji wanatakiwa wacheze mpira. Leo ukiongea mtu kama huyu namsikia hapo maneno anaongea.
Vipi,
Unaona, sisi hatujaizoea Yanga hivi.
quality ya wachezaji wa Yanga haifiti labda kwenye,
Hatujaizoea Yanga hivi. Mimi mwenzio nina kadi ya Yanga, nina kadi ya Yanga, tuoneshane kadi. Mwambie atoe kadi ya Yanga. Mwambie atoe kadi ya Yanga kama yeye Yanga. Mwambie atoe. Mwambie atoe kadi ya Yanga. Kuna kikao chochote cha Yanga anahudhuria huyu? Sisi tunaongea kwa machungu na timu yetu, sisi tunaumia.
labda umtolee kadi kama thibitishie kwa kumtoa labda kwenye Yanga.
Tunaacha kazi. Tunaacha kazi, tunakuja kufuatilia mpira. Umeelewa bwana? Hawa ndo mamluki machawa wanaotumwa kuja kuongea maneno ya kijingajinga. Umeelewa bwana? Sisi tunaumia. Wachezaji wanatakiwa wajitathmini, sisi tunaumia. Hivi wewe wachezaji wanashindwa kucheza kama wenzao wanavyocheza?
Lakini hauhisi kama wachezaji pia wana wenyewe wanaumia kwa kukosa matokeo mazuri?
Mchezaji akiumia kukosa matokeo unamuona kabisa yule kaumia akakosa matokeo. Sio vile. Ligi ilisimama kwa muda mrefu. Wachezaji wamekutana, wanacheza mazoezi mazuri, wanacheza vizuri, wanalala pazuri, wanaamka pazuri. Wanashindwa kweli kuonesha kwamba yani kama tumeshindwa, tumefungwa kutokana na hali ya mchezo au timu tunaocheza nayo. Kweli. Hiyo hao watoto wa Kinondoni juzi ndio wameanza mazoezi kwa pamoja, watoto wa Kinondoni toka ligi isimame.
Sio
Hivi leo mimi nafikiri mimi ndo narudi pale pale, viongozi wanatakiwa wawaite wachezaji, wakae nao, wawaambie brandi ya Yanga wachezaji wanaitumikia brandi kubwa, wanatakiwa watambue wanachotakiwa kufanya uwanjani.
Nini kifanyike? Haya, wewe kama shabiki una nafasi ya kuambia pia wachezaji wanakusikiliza.
Mimi nawaambia hivi, mchezaji yoyote anayojiona anatumikia Yanga anatakiwa aithamini klabu ya Yanga.
Kwanza ina mashabiki wengi, alafu pia inafuatiliwa. Sasa hii Yanga sio timu ya kucheza kifaza. Umeelewa? Yanga sio timu ya kucheza kifaza.
Wewe kama ongea
Unatakiwa ucheze kutokana na aina ya namba yako, lakini aina ya umuhimu wako uliohitajika kwenye timu ya Yanga.
atathamini vipi wakati uwezo mdogo?
Wewe unaletwa kama striker, lakini hatuoni umuhimu wako kama striker.
Tuna wachezaji ambao ni low quality bwana. Hiyo ndio swala la kukubali.
Unaletwa kama kiungo, hatuoni umuhimu wako kama kiungo.
Yaani hata timu yake hamna.
Ndio nini sasa?
Tuna wachezaji ambao ni low quality, hiyo ndio la kukubali. Kamati ya usajili inafanya nini?
Yanga ingekuwa inatokea klabuni, tungesema Yanga tupo kwenye hali mbaya, lakini Yanga inatokea kwenye mji mzuri. Timu yoyote hapa Tanzania haikai sehemu nzuri kama Yanga. Kwa nini inashindwa kuonyesha thamani?
Hivi town. Low quality wachezaji, huo ndio kweli.
Kwa nini?
Kwani tukubali?
Hivi leo ukiongea wanatumwa machawa kama wale wanakuja wanaongea ongea blanda zao ambazo hazina kichwa wala miguu. Sisi tunaumia.
Kama ungekuwa na wazifa, ina maana ungeweza kubadilisha kikosi cha Yanga kwa mujibu wa viwango vyao.
Yaani ukweli uko hivyo. Sio kubadilisha tu. Yaani kwa sababu kusema kweli tunashindwa kutaja mchezaji mmoja mmoja, lakini kiukweli kuna wachezaji wengi hawapaswi kuitumikia Yanga. Wapo
Kwa namna gani?
Low quality.
kwa aina ya uchezaji wao, umeelewa?
Wachezaji hawana hadhi ya kucheza Yanga.
Kwa aina ya uchezaji wao, lakini pia pengine labda tuliwathamini tulipowatoa, tuliwaona umuhimu wao, na sijui kwa sababu wakicheza na Yanga ndo wanakamia hivyo ili wasajiliwe, lakini wakija wanakuwa ovyo kabisa.
Hiyo ndio kweli.
Wapo wachezaji wengi.
Low quality, yani hapo issue ni low quality.
Sasa sisi tunajiuliza kwa shida nini?
Wachezaji wetu ni low quality basi.
Ndio maana nikakwambia tumelaumu sana wachezaji, tumelaumu sana makocha, tumelaumu sana viongozi.
Viongozi tulaumu kila kitu.
Sasa tutalaumu marefa, inatosha. Wachezaji wanatakiwa wajitathmini. Wajitathmini, wacheze mpira, wajue wanaitumikia brandi kubwa Yanga.
Sasa watajitathmini vipi wachezaji ambao ni low quality?
Kama ndio maana anasema kama low quality wakatafuta timu ya kuchezea, sisi watu wachie timu yetu.
Atajituma kwa uwezo wake wote, lakini ni low quality. Shida ni nini? Ndio hicho. Sasa shida ni viongozi.
Kuna mtu mmoja akatoka kusema kama Yanga imeuzwa. Sasa kama imeuzwa watu watuambie tujue moja.
Wachezaji ni low quality.